Bwana, kama tunavyoona tupo maeneo ya Tabata, sisi ni Dollars TV, tumefanikiwa kufika eneo hili hapa. Tunaona wananchi wakiwa wana vibe kweli kweli. Bwana, jitambulishe, mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Jina lako nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Rashidi Choba.
Rashidi Choba. Bwana, tumeona bwana, lakini kabla hatujafika kwenye ushindi, hebu tuambie imekuwaje bwana? Yule mchezaji wetu sisi tumemleta saa 6 usiku katumia dakika 7 alafu kaenda nje, imekuwaje mzee?
Kwanza Aziz Ki kile kinachofanyika kukaa benchi, anaelewa matokeo yote ya uwanjani na anakuwa kama kocha mchezaji. Kwa hiyo anachokifanya makosa ya wachezaji pinzani, anajua kwamba nikifanya hivi nipate goli.
Achana na Aziz Ki. Mimi nataka unieleze hapa kwamba imekuwaje mchezaji tumemthamini, tumempa kila kitu, amefika kwetu ametumia dakika 6 tu akatoka nje, kapata nje aliswia haijaeleweka nini nini. Hebu tufafanulie Skudu.
Uje mchezaji wa Tanzania mechi nyingi huwa wachezaji pinzani wanakamia mechi. Kwa hiyo yule alivyokufikiria mchezaji ameumia. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimesikitika kusema kweli.
Umesikitika sana kuumia kwa Skudu. Lakini tumuone Mzize. Mzize bwana, watu walimbeza sana, lakini leo ndio amekuja amefanya mambo ambayo kidogo wananchi mna furaha.
Mzize amefanya vizuri kwa sababu kama ninavyozungumza ametoka hesabu, aliangalia makosa ya Azam, mabeki wake wote wanakatika. Kwa alivuta, akaivuta.
Alivuta Akaipiga ndani.
akaivuta. Akaipiga ndani.
Safi sana. Bwana, hapa sasa tunamsubiri atakayeshinda game kati ya Singida na Simba. Vipi, unamtamani nani hapo?
Mimi namtamani sana Simba, ndo mpinzani wangu mkubwa.
Kwa nini sio Singida?
Singida ni mdogo wangu tu.
Singida ni mdogo wako. Kwa hiyo nyinyi ni watoto wa baba mmoja. Kwa hiyo unamtamani mtoto wa pembeni.
Namtamani mtoto wa pembeni kabisa, ndio nimshughulikie.
Bwana, hebu waambie neno moja mashabiki wa Simba Sports Club jioni hii na kesho tutakuwepo hapa.
Mimi wajiandae kwa saikolojia. Wajiandae kwa saikolojia kwa sababu niko vizuri kabisa kwa kuingia finali.
Kwa hiyo uhakika kwamba na hili mnakwenda kulibeba.
Bila wasiwasi kabisa.
100%.
100% kwa 100.
Atakayekuja Yoyote anayekuja mnapiga.
achinja tu. Tunapiga tu.
Safi sana. Sasa lakini imeonekana kwamba kipindi cha kwanza mmepata shida kidogo kupata matokeo. Nini ilikuwa shida?
Wachezaji wa Azam kidogo walikuwa wana kabia juu, hawapandi, wanatembea mashambulizi ya kushtukiza kwa Sopo na Dube. Sasa baada ya kuingia hesabu ya pili, kocha alichokifanya akasema hawa wanafanya tucheze mpira chini, tuingie kwa kushtukiza. Kwa hiyo wakaingia kwenye mtego wetu, mabeki wa Azam wakateleza, wakaingia kwenye ule mtego.
Imeonekana bila Mayele ngoma inazidi kuwa ngumu.
Hiyo inawezekana kwa sababu ya mfumo wa Mayele, alikuwa ana score, anafuja mpira, anacheza mpira, anajua kuficha. Kwa hiyo forward wa sasa hivi kidogo kuna shida. Ila kocha na benchi la ufundi watalifanyia kazi hilo.
Mbali na matokeo ambayo umeyapata leo, lakini imeonekana kwamba striker zenu pamoja na forward hawajafanya vizuri sana, wamepata nafasi nyingi wamezikosa. Hiyo imekupa picha gani kama shabiki ambaye unatarajia ubingwa wa ligi kuu pamoja na
kocha huyu mpya sasa hivi mfumo wake ni tofauti na Nabi na timu mzima amebadilisha. Anataka kucheza mpira mwingi lakini kupita pembeni.
Okay, kwa hiyo matarajio ni makubwa kwa kikosi ambacho leo kimeanza.
Matarajio ni makubwa na tuangalie kocha, tumpe muda, atafanya vizuri sana.
Kocha apewe muda.
Muda mkubwa.
Inawezekana kabisa mkabeba vikombe vyote kama mlivyofanya msimu uliopita.
Yoyote anayekuja, kwa sababu timu ikiwa nje mchezaji anakuwa na mzuka kuingia ndani, anasema mimi nikifika pale nafanya vile.
Kwa hiyo imeonekana amepatikana sasa mlisi wa mwalimu Nasreddine Nabi.
Naam, naam kabisa. Mubashara.
Amepatikana bila shaka.
Yaani bila wasiwasi, anakuambia muda unachelewa, muda.
Peleka moto.
Muda vipi, mbona wakati uendi? Kwa hiyo mubashara kabisa kocha, yani msio na wasiwasi naye kuhusu wachezaji wake, amewaamini na anajua makosa kila mchezaji nifanye hesabu gani.
Kwa hiyo wale makocha wenye vipara tunaona akina Pep kule nje leo amekuja tena mwingine huyo ana kipara. Inaonekana mnazali sana na makocha wenye vipara.
Tunazali kwa sababu kwanza alichokifanya amekaa na timu kwa muda mchache akajua kabisa kwamba hawa timu hii nicheze mpira aina gani.
Bwana, asante sana. Niko maeneo ya Tabata hapa tunapiga stori na mashabiki wa Young African. Jamani, bwana mambo vipi?
Vipi?
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Shabiki wa Yanga.
Sasa mbona umekaa kinyonge? Hebu changamka kidogo.
Mimi sijakaa kinyonge.
Bwana, imeonekana Vibe kama lote.
vibe kama lote. Vibe kama lote.
Imeonekana leo mmepata shida sana kupata matokeo ndani ya dakika 90.
Ndio, ni kweli ilikuwa mechi ngumu, mechi yenye upinzani. Azam nao pia walikuja kujiuliza kwa sababu ukiangalia katika takwimu za mechi za nyuma karibu ni mechi 6. Katika mechi hizo 6 Azam kapatika kupata sare moja na ushindi mmoja, zilizobaki zote kafungwa. Leo alikuja kwa ajili ya kujiuliza, alituheshimu na sisi tukamheshimu. Ndio maana umeona mechi pia ilikuwa ngumu.
Lakini sio mara ya kwanza nyinyi kuwafunga Azam.
Ndiyo, ni kweli, sio mara ya kwanza.
Kwa hiyo hiki kilichotokea ni kwamba ni kitu cha kawaida sana kweli.
Ni kitu cha Azam kapotea njia. Hicho hii ni jambo la msingi kabisa. Yaani TFF kitu alichokifanya, Azam wamemkwepesha asikutane na Simba kwa sababu Azam ilikuwa akutane na Simba. Wamekuja wamebadilisha akutane na Yanga kwa sababu akijua kabisa akikutana na Simba atamtoa Simba mapema au atakosa kupata pesa.
Okay. Kwa hiyo matarajio yako nini kuelekea fainali sasa? Maanake mnasubiri mshindi kati ya Simba na Singida.
Kiukweli sana mimi matarajio yangu makubwa namtamani sana mnyama nikutane naye kwa sababu na hasira naye sana.
Bwana, asante sana. Bwana kaka, mambo vipi?
Ndugu yangu.
Bwana, ongea kidogo basi wananchi wakusikie. Bwana, mashabiki bado wanaonekana wana furaha katika eneo hili. Nipo eneo hili kuhakikisha napata shabiki mmoja baada ya mwingine. Njoo tupige stori bwana kaka. Bwana kaka, mambo vipi?
Mambo safi ndugu yangu.
Bwana, wewe ni mshabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki wa Yanga.
Wa Yanga. Bwana, usiyemtaka anaelekea kuja Simba Sports Club. Aje au asije?
Of course Simba tunamsubiria kwa hamu sana. Simba tunamsubiria kwa hamu sana. Aje tu.
Inaonekana nyie sasa mmeanza kugawa dozi kwa kila hali ya mgonjwa atakavyokuja, mtampa dozi yake.
Yaani kiufupi naweza nikasema Yanga tumejipanga, tena tumejipanga sio kidogo. Tumejipanga kweli kweli. Yanga tumejipanga kweli kweli na Yanga ni tishio. Naweza nikasema kuna mapungufu madogo madogo ambayo bado mwalimu anatakiwa ayaweke sawa. Ya, ukiangalia Yanga imecheza vizuri lakini bado kuna swala la ufungaji haiko vizuri sana. Alafu vile vile kuna baadhi naweza nikasema kama kocha bado hajatambua wachezaji vizuri, hata kuna substitution zake kuna baadhi kama uliona alimuingiza Ngushi alafu baadaye akaja akamtoa. Ya, inaonekana kama vile bado hajawafahamu wachezaji vizuri, ila tumpe muda, huenda tukaja kufanya kitu kikubwa zaidi ya hichi tulichokifanya leo hapa.
Kwa hiyo kuelekea msimu wa 2024 inaonekana kabisa kwamba mmeanza kujiandaa vyema kabisa.
Kuelekea msimu wa 23-24 Yanga tuna matarajio makubwa, sio tu kwa mechi za ndani bali tuna matarajio makubwa paka kwenye mechi za kimataifa. Ya, tunategemea kufika mbali pale tulipoishia msimu ulioisha nanili finali ya Federation au shirikisho, basi tunataka twende tuweze kufika mbali kwenye final, kwenye klabu bingwa. Ya, tuna matarajio kufika mbali kwenye klabu bingwa, hatutaki tena kufika mbali kwenye shirikisho kwa sababu huku tunawaachia watoto. Sisi tunaenda kwa wakubwa zaidi.
Akina Simba Sports Club.
Ya, Simba nadhani ndo matarajio yake kwa msimu huu, kwa sababu sidhani kama atakuwa na ushindani kwenye klabu bingwa, kwa sababu Simba bado ni dhaifu sana, japo wanaweza wakajisifia wakajinasibu, lakini kwangu mimi naiona Simba inahitaji muda ili kutengeneza timu yake.
Waambie neno moja mashabiki wa Yanga.
Napenda kuambia tu washabiki wa Yanga kwamba tujiandae, mambo mazuri hayataki haraka. Mwalimu ni mpya na benchi la ufundi linaonekana ni jipya. Kwa hiyo tusubirie tuone, lakini kwa dalili zinavyoonekana mwalimu bado anatafuta wachezaji na bado anazidi kuangalia namna gani aseti kikosi chake. Kwa hiyo tujipe matarajio makubwa na tuamini kwamba mwalimu aliyokuwepo anaweza na tunaweza kufika mbali kimataifa na kitaifa.
Bwana, asante sana kwa kuwa pamoja nasi katika jioni ya leo. Tutakutana tena kesho.
Shukrani kaka, shukrani.
Bwana kaka, vipi? Naona kama unataka kusema neno.